Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea upishi wa mkate. Na kwa upishi huu hapo kwenye bakuli langu nimetumia hamira kijiko kimoja kikubwa na sukari vijiko viwili vikubwa, yani vijiko vya kulia tablespoons, na pia nimetumia maji ya umoto wa vuguvugu kikombe kimoja. Tutachanganya vizuri, halafu utafunika, utaweka pembeni kiasi kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Na wakati huo hapo nachunga unga. Nimetumia unga wa ngano vikombe 5, na hicho ndo kikombe nimetumia cha kupimia, yani utapata kiasi grams 625. Kisha kuchunga unga nimetumia chumvi hapo vijiko viwili vidogo, yani teaspoon, vijiko vya chai. Halafu utachanganya vizuri na hamira iko tayari kama mnavyoona. Na kwenye hiyo hamira nimeweka mafuta ya kupikia vijiko viwili vikubwa tablespoon. Unaweza kutumia mafuta ya alizeti kama utapenda. Halafu nimeweka mchanganyiko huo kwenye mchanganyiko wa unga na tutachanganya vizuri. Taanza kuchanganya, na unaweza kutumia mashine kwa pishi hili. Baada hapo nimeongeza maji kikombe kimoja chengine, pia yawe kidogo ya uvuguvugu. Sasa hivi tutachanganya vizuri, na wakati huu siko tayari kukanda bado. Kisha kuchanganyika vizuri kama hivi, tafunika, taacha unga utulie, upumzike kiasi dakika 20 hivi kabla hatujaanza kukanda. Yani zile gluten zipumzike, zitulie, ndio zinavyotakiwa. Haya, baada ya dakika 20 sasa hivi ndo niko tayari kukanda unga. Kwa hivyo kama utapenda unaweza kuendelea kukanda kwenye bakuli kama hilo au chochote unachotumia, au kama utapenda unaweza kutumia sinia au juu ya meza kama ninavyofanya mimi. Utaukanda unga kiasi dakika 10 hivi, 7, 8 mpaka 10, yani mpaka uwe umekandika vizuri, na pia uwe kidogo una nata nata, usiwe mgumu sana. Kwa hivyo kama utapenda unaweza kuongeza maji kidogo kama unahisi unga mzito. Na kwa hapa unga wangu uko tayari, na ukiwa unaubinya kama hivi kwa kidole, hiyo alama inapanda juu. Sasa hivi nitautia kwenye bakuli ambalo nimeliwekea mafuta, na ni vizuri kuweka mafuta kwenye bakuli kama hivi ukiwa unaumua kitu, kwa sababu unataka unga wako uumuke vizuri bila kuganda pembeni kwenye bakuli. Utaweka unga, utafunika vizuri na utauacha uumuke kwa muda wa saa moja. Baada ya saa, unga wetu mnavyoona tayari mzuri. Kwa hivyo nitaushusha chini kidogo kutoa zile hewa. Mimi nimeukata mafungu mawili, nimeugawanya mafungu mawili, lakini kama unataka utafanya matatu au manne, inategemea na kitu chako unachotumia kuoka mkate. Hapa sasa hivi tunaanza kuanzisha kufanyisha shape kwanza. Tunataka uwe wa duara, kwa hivyo unavuta halafu unafinya katikati, unavuta huku unafinya mpaka upate shape ya duara kama hivyo. Halafu utaweka pembeni, nimeweka unga kidogo hapo ili usigande, halafu utaendelea na huu mwingine kama hivyo, unauvuta halafu unafinya katikati. Ni kitu cha mara moja na very simple kabisa. Wakati huu pia tutaweka unga upumzike kwa kiasi dakika 20, na wakati huo hapo mimi naanza kutayarisha mabati yangu nitakayotumia kuoka. Nimetumia hilo la glasi na moja la bati, kwa hivyo unaweza kutumia lolote utakalokuwa nayo. Nataka kuonyesheni kama mnaweza kutumia vifaa vya aina hizi mbili.
Na nimetumia mafuta tu, lakini unaweza kupaka siagi au unaweza kupaka shortening, kitu chochote utakachopenda. Kwa hivyo sasa hivi baada ya dakika 20 tuko tayari kuanza kuweka shape ya mkate, na utakuwa unaufanya kama hivi, huna haja ya kusukuma. Na kama unahisi unaganda mikononi, unaweza kuweka mafuta kidogo au maji kidogo, lakini mimi sikutumia. Kama hivyo utafanya duara kama chapati vile au pizza, alafu utaroll kama hivi, alafu utaubinya ndani ili ushikane. Utaroll tena kama hivi na hivi. Ni very simple. Ukimaliza utaweka kwenye bati. Na huu mwingine ni sawa sana ule mwanzo. Na wakati huu ni wakati mzuri wa kutengeneza mikate kwa hii lockdown, na wengi sisi tuko kwenye quarantine. Na wiki hii nilifanya mikate mingi ya fikiri ya aina tatu. Kama mtapenda nitakuleteni na mikate aina nyingine pia. Haya, sasa hivi ndio tutafunika, utaacha umuke kiasi muda wa dakika 45 mpaka saa 1, lakini usipande sana. Kwa hivyo inaweza kuchukua muda wote baina hizo hizo wakati. Sasa hivi tayari mikate yetu, na nimeweka kwenye oven katika 370 Fahrenheit, yani 187 Celsius kwa kiasi dakika 30. Na kama mnavyoona mikate yetu mizuri hiyo, wakati bado imoto moto, mimi huwa napenda kutoa na pia kupaka siagi. Sio lazima, lakini inafanya mkate unang'ara kama hivyo. Na pia huu mwingine pia tutafanya hivyo hivyo. Na ni vizuri hasa kukata mkate wakati ukiwa umeshapoa, lakini kwa huu mkate ulikuwa una harufu nzuri, na sisi hasa tunapenda mikate imoto itoke kwenye oven. Na raha ya kufanya mkate wako nyumbani ni utoke kwenye oven umoto umoto. Kwa hivyo niliuharakiza sana kukata, ulikuwa haujajishika vizuri kama mnavyoona, ulinipa tabu kidogo kukata, lakini ulikuwa mzuri sana sana na mlaini. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni.